Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wanamwita Mange Kimambi in Kongs Master hivyo ambavyo huwa anaitwa ni Mange Kimambi, dadangu mmoja hivi kutokea nchini Marekani, lakini hey, ni sumu kwa waembee ambao sometimes huwa wanapita kwenye anga zake. Mange Kimambi ametuambia kwamba Harmonize utabiri wake wa kutoka kwenye WCB umefika na ni mkubwa zaidi, na alichokiandika ndo ujumbe tosha ambayo inabidi mimi nisogeze kama ulivyo kupitia hapo ulipo na kupitia hapa channel ya HBTV mpaka ikufikie wewe mwenyewe. Si unajua eh? Like that way. Sema kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, una kazi moja tu ya kufanya, hakikisha umesubscribe kabisa kwenye channel yetu ya HBTV. Usiishie kusubscribe. Ukisha subscribe kinakuja alama kikengere, hakikisha umekibonyeza just once, yani ta mara moja tu, and HB has billion will be joining to you masaa yote 24 siku zote 7 za wiki, like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tetesi ni tetesi na zitaendelea kuwa tetesi, lakini sometimes na kuwaga na ukweli ndani yake, na wanasema kwamba liongelewalo zaidi basi lipo, na kama halipo kuna possibility kubwa zaidi likawa liko kwa njia linakuja hapo ulipo. Ndivyo ambavyo watu wamekuwa wakiongea, si ndio? Sasa Harmonize amekuwa akikaa ndani ya WCB sana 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 sana, na Mange kama Kimambi ikabidi aje na hii information ambayo inabidi na mimi nisogeze kama ilivyo hapo ulipo. Cha kwanza kabisa mimi naomba nisome kama ambavyo imeandikwa, and after this na kuletea nyingine kali ya Harmonize ya kuondoka ndani ya WCB. It is like this way. Utabiri wa hali ya hewa uko namna hii hapa. Huyu dogo hana muda mrefu sana pale Wasafi, kesha kuwa tu bigi kuendelea kubaki kwenye shadow ya Diamond Platnumz. Nikiandika mengi ndo mtaambiwa mimi ni mchonganishi, so nitaishia hapo tu. Ila ndo hivyo, hana muda mrefu Wasafi atakuwa tayari ameshasepa. Hapo I'm sure anajipanga tu management mpya etc na jinsi ya kuikwepa contract yake na Diamond, na ndo maana dogo anajiweka vizuri na redio zingine ili akitoka WCB tu basi apokelewe fresh upande wa pili. Upande wa pili. Upande wa pili, upande wa pili, upande wa pili, upande wa pili. Guys, upande wa pili wapi hapo? Kwa King Kiba ama kwa upande wa pili wa kwake mwenyewe? Unaweza kuniambia kwamba upande wa pili ni upi on your side? Let me just keep on reading. Ameendelea kuandika hivi: It makes sense why dogo atasepa. Huku Marekani mastaa wakubwa wakisha saini watu kwenye lebo zao, hao wasanii wana blow up na siku zote huwa wanashinda hata huyo msanii ambaye alimsaini. Kwa mfano Usher, anamzungumzia Usher Raymond, alimchukua Justin Bieber na Justin ikafika akawa star kushinda Usher mwenyewe, au Jay-Z kwa Rihanna vile vile, au Lil Wayne kwa saini Drake na Nicki Minaj, wote wamekuwa wakubwa zaidi yake. Ila Diamond hakuna msanii anayemsaini halafu amruhusu akue zaidi yake, wote lazima wawe chini yake. Sasa Harmonize hapo si atasepa tu jamani, it's just a matter of time now. It's just a matter of time. Hivi ndivyo Mange Kimambi ameandika kwenye page yake mama zaidi ya Instagram. Sasa mara baada ya kuandika hivyo, comment kama upupu karibia kila moja inaongea kila anachojisikia yeye kuongea. Labda nikusikie na wewe pia. Mange Kimambi ameonyesha utabiri wa hali ya hewa ambao ni makini zaidi, ama Mange Kimambi ni vile ameongea, lakini there is nothing else will be In that sense, mimi naitwa HBS Billion wa HBTV na kazi yangu zaidi ni moja, kukuletea update masaa yote, tunasemaga ni 2 na 4 na 7, 24 siku zote 7 za wiki. It's 24/7 like that way. Sema kama ndo kwanza kabisa umenitembelea ndani ya HBTV, e bwana, hey, kazi yako ni moja, usumbuke upata habari. Subscribe, bonyeza alama kikengele, subscribe, maneno ambayo yameandikwa subscribe kwa wino mwekundu wa kuyabonyeza, na kinakuja kikengele tena pembeni mkono wa kulia unakibonyeza mara moja. Hapo unakuwa umejihakikishia kujipatia kila update na ni mara punde tu zinapokuwa zimekuja hewani. And HBS Billion, I will be there to make sure you get them, au sio? Tuungane pamoja wakati mwingine zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.